Kuna siku nimekutana na mwanafunzi wangu mmoja, namfundisha kuhusu kutumia mitandao kufanya biashara. Ana bidhaa zake, so zile bidhaa anataka kuziingiza mtandaoni na kuziuza. So katika kuzungumza naye, kuna vitu ambavyo alikuwa ananiambia vinampa mashaka na vinampa uoga wa kufanya biashara mtandaoni. So baada ya kumsikiliza na kumbadilisha, nikaona hapana, ngoja nije kukwambia hivi vitu uwe navyo makini wakati unataka kufanya biashara mtandaoni, visikuogopeshe. Kitu cha kwanza, kama unataka kufanya biashara mtandaoni, kumbuka siku zote lazima kuna yule mtu ambaye ana account kubwa. Those with the big accounts. Utakutana 100,000 followers, 50,000 followers, 20,000 followers. So huyu watu hao wakogo tu. Utakuta wewe una 1K, una 10K, mwenzako ana 50K, ana 100K, ana 200K. So hilo lisikuogopeshe. There will always be someone with big account. Namba mbili, kuna wale watu ambao wakiposti kitu comment za kutosha, share za kutosha, engagement ni ya kutosha. So kuna wale watu ambao they will always have the big engagement kwenye account zao. Isikuogopeshe, isikutie mashaka kabisa. Namba tatu, kuna wale watu ambao tayari wamejulikana either na wasanii, watu maarufu au watu wengi wanaowafahamu. So hiyo isikutie mashaka kwamba hawa wameshajulikana, I don't stand a chance kwa watu ambao wameshajulikana. Isikuogopeshe. Overcome hizi fear. Hizi fear zinafanya watu wengi walioko nje ya biashara ya mtandao kushindwa kuingia kwa sababu wanaona tayari wenzangu wameshajulikana, tayari wana account kubwa, tayari wana engagement kubwa. So mimi siwezi ku stand a chance between ya watu. Let me tell you something. Hizi ni just an illusion, so reality. They are not there. When you start, utakutana na changamoto ambazo na wao wanakutana nazo, na utakuja kurealize was just an illusion. Ilikuwa ni uoga ambao haupo. So when you start biashara ya mtandao, achana na kuogopa watu wenye account kubwa, engagement kubwa, sijui followers wengi, sijui wameshajulikana. Isikubabaishe. Go try your lucky. You never know. You never know, unaweza ukaingia leo ukawa bahati yako. How many people do you think wanaweza kufanya biashara mtandao na kujulikana in a just wengi, and you might be the one. You never know. Go and try. Peace.